Waswahili walisema mapenzi ni kitu cha tofauti sana, lakini pia mapenzi ni kitu ambacho mpaka leo mpaka kesho kimekosa maana kabisa, kwa sababu inatokea ulimwengu ambao mtu anayependa sana anaishi katika ulimwengu ambao hapendwi, lakini kuna mara chache sana wengine wanaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanaopendana huishi pamoja. Ni jambo la kusikitisha kidogo, lakini ndo hivyo bwana, dunia ilivyo. Mwanadada Zuchu wengi tunamfahamu na tunajua vema ni jambo gani linaloendelea kwa upande wao. WCB ni moja kati ya kambi kubwa kabisa ambayo kwa sasa inajua vema kwamba bosi wa kampuni hiyo Diamond Platnumz pamoja na Official Zuchu ambaye ni msanii wake wanatoka kimapenzi. Ingawa mara chache wamekuwa wakikataa kuthibitisha hilo, ila picha tofauti tofauti zimewaonyesha kabisa kwamba wapo katika mahusiano kama hiyo. Lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana ambao ni baba wa watoto kadhaa. Sasa kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na mapenzi yao, hususan kati yake yeye pamoja na bidada Zuchu. Bidada ambaye kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakimsifia sana kutokana na kwamba amekuwa ni mdada ambaye anaheshimu dini, lakini pia ametulia na anasema ana mafunzo, amefundika kama wanavyozungumza. Sasa Zuchu design kama akakutana na kitu kizito hivi tofauti na matarajio yake. Watoto wa mjini wanasema kapigwa na kitu kizito kichwani. Hivi unajua gharama ambayo anatumia Zuchu kuimarisha penzi lake la Diamond Platnumz na kile ambacho watu wameamua kumfanyia, na sisi tukasema hebu ngoja tukujulishe, na ni hiki kifuatacho. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na makutano mbali mbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbali mbali. Kumekuwa na sintofahamu kwa muda mrefu, huku ulimwengu ukifahamu Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, lakini wao wakikanusha. Sasa jana Diamond Platnumz alishare moja kati ya picha ambayo inaonyesha akivaa viatu vya thamani kubwa kabisa. Na hivyo viatu bwana, tukaja kujulishwa kwamba vimetoka kwa Zuchu. Na ukipita katika ukurasa wa mtandao wa moja kati ya page ambazo ni fan page za Zuchu ambayo inaitwa Zuchu Chats, basi hii ilithibitisha dhahiri kwamba Zuchu katumia gharama kubwa sana katika kununua hicho kiatu kama zawadi kwa bosi wake, kama yeye anavyosema Diamond Platnumz, ambaye sisi tunafahamu kabisa kwamba huyo ni bebebebe. Lakini mara baada ya Diamond Platnumz kuvivaa viatu hivyo, akapiga picha na akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Kupitia Insta story yake aliandika thank you Zuchu, akimaanisha kwamba asante Zuchu, na akaweka alama ya kopa ikimaanisha love na stuff kama hizo. Wengi tunajua kopa inasimama katika mandhari ama kwa maana gani. Sasa mtandao wa Zuchu Chats ambao ndio official page ya ni fan base I mean, ni fan page ya Zuchu. Sasa mwanadada ambaye anaendesha page hiyo aliandika kwamba official Zuchu gifts her boss Diamond Platnumz a million worth sneakers. Diamond Platnumz confirmed that got an off-white odds 100,000 sneaker which has price tag of $850 dollars, so equal to 1.9 Tanzanian shillings millions. Akasema kwa maana ya Zuchu amemzawadia bosi Diamond Platnumz kiatu chenye thamani ya millions of money, yani nasema ni raba yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Na Diamond Platnumz yeye mwenyewe amethibitisha kwamba amepata viatu vya kampuni hiyo White Odds 1000 sneakers ambazo ama raba hizo ambazo zinauzwa kwa bei ya shilingi I mean ya dola za Kimarekani 850, 850, ambayo ni dola ya Kimarekani ambayo ni sawa na thamani ya Kitanzania milioni 1,900,000 fulani hivi. So milioni 2 kasoro ameitumia kuspend na kumnunulia kiatu mpenzi wake Diamond Platnumz ili akakitumie kwenye show huko alikokuwepo Ivory Coast. Na kweli alitupia vizuri, lakini hii kiatu pia kilionekana akiwa amekivaa tangu akiwa pia alivyoonekana katika picha alizozitupia kipindi anatoka Ethiopia na yupo na Sallam SK wanatembea Kwenye ndege alionyesha kiatu hiki. So ni thamani ya Zuchu kwamba ni kwa namna gani amemfanya Diamond Platnumz apendeze, na hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kununuliwa zawadi na Zuchu, hasa viatu. Huenda ni zawadi ambayo labda mwamba anapenda zaidi, na ndio maana Zuchu naye anacheza humo humo, kwa sababu mara ya kwanza pia alituonyesha kiatu ambacho alishutia video ya Gidi ambayo anasema pia ilikuwa ni gift kutoka kwa mpenzi wake, mtu anayempenda lakini pia anayemthamini. Alimnunulia viatu hivyo pia yenye thamani kubwa kabisa. Ilikuwa ni Black and Lady fulani hivi, imekaa kama vile viatu vya juu kabisa, kama brand fulani ya Yeezy hivi. Na ni kiatu ambacho kilikuwa na soli nyekundu, lakini yenyewe ilikuwa ni black. Pia ni moja ya zawadi ambazo Diamond Platnumz amewahi kuzinasa ama amewahi kuzipata kutoka kwa mrembo huyo. So hapa Diamond Platnumz anazidi kututhibitishia kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye na Zuchu. Lakini walimwengu wanasema Zuchu anaweza kawa anapigwa na kitu kizito na Diamond Platnumz bila yeye kujua, kwa sababu Diamond Platnumz amehusishwa na mahusiano ya tofauti tofauti hata kipindi ambacho yeye Zuchu alikuwa katika mfungo. Ikumbuke tu kwamba kipindi yupo Uingereza, Diamond Platnumz pia alihusishwa kutoka na moja kati ya mabinti ambao walihudhuria show yake, huku yeye akiwaaminisha walimwengu kwamba yule alikuwa ni shabiki tu ambaye alitamani apate naye picha na stuff kama hizo. Lakini mitandao ya kimbea ilipublish vitu vingi kwamba Diamond Platnumz anatoka na huyo binti, kuna mahusiano ya chini chini, kwa Zuchu anaweza kawa anaibiwa bila yeye kufahamu ama bila yeye kujua jambo lolote lile, kitu ambacho Zuchu hajawahi kuzungumzia popote na hajawahi kuzungumza jambo lolote kwa sababu alikuwa katika kipindi cha mfungo. Kuna comments nyingi zimepita mara baada ya viatu hivyo kusambaa kwamba venye thamani karibia milioni 2 kasoro ambazo Zuchu amezitumia, milioni 1.9 ni gharama kubwa sana kwa maisha yetu ya kawaida haya. Lakini watu wengi wanasema anajitesa bure, itafika mahali ataachwa, so atapigwa na kitu kizito ambacho hato akitegemea, kwa sababu sisi tunamfahamu Diamond Platnumz, na kuna kitu ambacho alikiandika Diamond Platnumz siku chache zilizopita kwamba hakuna kucheat kwa bahati mbaya, kila kitu huwa kinapangwa. So ukiona mtu amekucheat ujue tayari habari yako ndo imeisha hivyo, kwa sababu kila kitu huwa kinakuwa on set. Na huo ni ujumbe ambao uliacha na maswali watu wengi sana kwamba kumbe yeye pia hata akicheat, so kwamba anafanya kwa bahati mbaya, ile inakuwa tayari kila kitu kipo on set na kimepangwa kinoma noma. So hayo ni maoni ya baadhi ya wadau, lakini huku wengine wakimpongeza. Kama unavyojua sio kila mtu atakuwa na ile negativity. Wengine wanampongeza Zuchu kwa kuendelea kumfanya Diamond Platnumz anaendelea kupendeza, anaonekana vizuri by the way, kwenye raba ambazo ni za gharama kubwa lakini zinazompendeza kabisa. So ni moja kati ya vitu ambavyo wengine wamempongeza huku wakisema yeye ndo mama la mama na hakuna yeyote atakayemchukulia Diamond Platnumz wake pale alipo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu unaweza kuwa na jambo la kuzungumza, acha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV nasi tutafollow back. Usisahau kusubscribe pia kwa YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification na uweze kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Share na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi, kwa sababu tunazidi kuwa wengi na kuwa na familia kubwa zaidi ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.